Aliyeshinda, alishinda kifo na kaburi, vita si vyetu, Ni vya Bwana, bila yeye hatutaweza.
Ni vya Bwana.
Vita si vyetu, ni vya Bwana, bila yeye hatutaweza.
Si vyetu,
Mpendwa mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba unaendelea vizuri mahali ambako unapatikana. Ninayo furaha kubwa kukualika kwa muda huu kuweza kuwa nami katika tafakari hili la neno la Mungu. Kwa dakika zinazokuwa mbele yako, chukua muda ili mimi pamoja nawe tuweze kumkaribia Mungu katika somo hili la pekee ambalo nakuletea kwa siku ya leo. Naitwa Mchungaji Baraka Kambale Kiluhukiro tokea DRC. Ninayo furaha kubwa sana kupata nafasi hii ili niweze kukutolea neno la Mungu. Kwa neema ambayo Mungu ametutolea, ni bora tumepewa bure na sisi tuweze kutoa bure kwako. Kwa hivi nakukaribisha kwa namna pekee kwa furaha. Lakini kabla tuweze kuingia katika tafakari lenyewe, hebu tuweze kuomba. Baba yetu mtakatifu, Mungu unayekaa juu mbinguni, tunakushukuru kwa neema hii ambayo umetupatia mimi pamoja na huyu mtazamaji ili tuweze kushiriki kwa pamoja somo hili. Kwa hivi Bwana, tunakuomba kupitia Roho Mtakatifu utueleweshe ya kwamba sisi ni washindi katika jina la Yesu Kristo, amina. Ninatamani kuchukua nafasi hii kuweza kukukaribisha, lakini pia natamani niweze kushukuru kwaya hili ambalo limetutanguliza katika somo letu la siku ya leo. Kwaya hili laitwa Kwaya Gospel Voice kutoka mjini Beni, na hapo tunakuwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tunashukuru kwa huduma ya pekee ambayo Mungu ameipatia kwaya hii, na kwaya hili limekuwa baraka kwa watu wengi. Unaweza kuendelea kufuatilia nyimbo zao ambazo zimejaa mafundisho mengi, na siku ya leo wametutanguliza katika somo hili ambalo linakuwa na kichwa kinachosema Yesu mshindi. Na waimbaji wameimba kwamba tunaye mshindi. Ukweli huu natamani katika somo hili Mungu atusaidie tuweze kuuelewa. Yesu mshindi. Yesu ni mshindi. Huu ni ukweli ambao unakubalika na unaaminiwa na watu wengi. Lakini inahitaji tuweze kuelewa pia kwamba Yesu si mshindi tu, lakini ametupa hata sisi pia ushindi huo ambao ulikuwa wake na uweze kuwa ushindi wetu. Yesu ni mshindi, lakini ametupatia sisi ushindi wake, na ushindi wake umekuwa ushindi wetu. Huo ndio ukweli ambao kila mtu anahitajika kuweza kuelewa na kuweza kuishi. Kwa hivi basi, ukweli huu ikiwa tunauelewa na kuishi kwa namna hii, tunaanza kutembea katika maisha ya ushindi na maisha yetu yanakuwa maisha ya ushindi. Lakini kama hatuelewi ukweli huu, haiwezekani kwa mwanadamu yoyote kuweza kuwa mshindi dhidi ya kila jaribu ama kila dhambi ambayo shetani ataweza kuyaleta katika njia zetu. Kumbuka ya kwamba shetani kila siku analeta vikwazo, analeta majaribu, analeta shida nyingi katika njia zetu, na Mungu anatazamia kutuona kuwa washindi. Na mojawapo ya hiki ambacho kinatufanya kuwa washindi ni kuenda kuamini na kuenda kuishi ukweli huu ya kwamba sisi ni washindi kupitia ushindi ule ambao Yesu aliweza kutupatia. Yesu aliweza kushinda na ametupatia sisi tuweze kuwa na ushindi huu. Ukweli huu natamani kukuhakikishia kwamba ukianza kuishi ukweli huu ya ushindi wa Yesu, ukiuamini hivi, hata maisha yako ya kiroho yanaanza kuingia katika mabadiliko makubwa sana. Wako wengi ambao waliishi katika kujisahau kabisa na hawakujua ya kwamba wao ni washindi. Tangu wakati ambako Yesu walipomwamini Yesu Kristo, hawakujua, wakasahau ya kwamba ushindi wa Yesu ni ushindi wao, na wakaishi katika kushindwa karibu maisha yao yote. Lakini tangu walipogundua ya kwamba Yesu alishinda na mimi nitashinda kwa sababu ushindi wake ni ushindi wangu, maisha yao ya kiroho yakaenda kubadilika. Naamini ya kwamba hata wewe Mungu ataweza kufanya jambo fulani katika maisha yako, kwa sababu utakuwa umejua ya kwamba ushindi wa Yesu ni ushindi wako.
Lakini kuna maswali ambayo wengi wanaendelea kuyaswali wakati ambako tunapozungumzia kuhusu fundisho hili la ushindi. Wengi wanajiuliza, je, yawezekana kabisa kuweza kumtii Mungu? Je, yawezekana? Lakini pia wengi wanauliza, je, yawezekana kabisa kuwa mshindi dhidi ya kila dhambi na kila jaribu katika maisha? Je, yawezekana? Na hizi ni swali ambazo hata pengine wewe pia umejiuliza, je, yawezekana? Je, ninaweza kuwa mshindi kabisa dhidi ya kila dhambi? Je, naweza kuwa mshindi dhidi ya kila jaribu? Natamani kabla tuingie mbali katika somo hili, niweze kukukumbusha kwamba ikiwa Mungu amekuita na ikiwa Mungu ameniita, ametuita kwa ajili ya maisha ya ushindi, ametuita pia kwa ajili ya maisha ya utakaso. Hivi ni vitu viwili vya muhimu sana ambavyo vimekusudia Mungu akulete, akutoe mahali ulipokuwa, anakuita. Anatamani uweze kuishi maisha ya ushindi na Mungu anatamani uweze kuishi maisha ya utakaso. Na kama isingekuwa hivi, basi haingekuwa na maana kwa Mungu kuweza kutuita. Mungu hawezi kutuita na tena tuendelee kuishi katika machafuko, tuendelee kuishi katika kushindwa. Ikiwa Mungu ametuita, anatamani kutuona tuweze kuishi katika maisha ya ushindi, na yanawezekana. Njoo nami katika maandiko matakatifu tuone hiki ambacho maandiko matakatifu inatushauri kuhusu maisha ya ushindi. Hapo tunakuwa katika kitabu cha Waroma sura yake ni ya 6. Waroma sura yake ni ya 6, tutasoma fungu la 11 na tutaelekea mpaka fungu la 14. Inasema yafuatayo: hali kadhalika nanyi lazima mujione kuwa mmekufa kuhusu dhambi, lakini kama mnaoishi katika umoja na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, kwa hiyo dhambi isitawale tena miili yenu, wala msitoe hata sehemu moja ya miili yenu iwe chombo cha kutenda uovu au dhambi. Hayo ni onyo ambayo Mtume Paulo anatupatia anaposema kwamba tangu wakati ambako tumemwamini Yesu Kristo, tunaungana na Mungu kupitia Yesu Kristo. Yesu anatuunganisha pamoja na Mungu. Na ikiwa tumeungana pamoja na Mungu kupitia Yesu Kristo, onyo ni hili: dhambi isitawale tena maisha ama mwili wetu, kwa sababu tumevitoa ili viweze kuwa vyombo vya Kristo. Tumevitoa ili viweze kuwa vya Mungu. Kwa hivi dhambi isitawale tena mwili wetu. Lakini pia wanasema wala msitoe hata sehemu moja ya mwili wenu iwe chombo cha kutenda dhambi ama chombo cha kutenda maovu. Usitoe macho yako kuweza kuwa chombo cha kutenda dhambi. Usitoe kinywa chako kiweze kuwa chombo cha kutenda dhambi. Usitoe macho yako iweze kuwa chombo cha kutenda dhambi. Usitoe mdomo wako uweze kuwa chombo cha kutenda dhambi. Usitoe mkono wako iweze kuwa chombo cha kutenda dhambi. Usitoe miguu yako iweze kuwa chombo cha kutenda dhambi. Usitoe kichwa chako kiweze kuwa chombo cha kutenda dhambi. Usitoe chombo chochote, sehemu yoyote ya mwili wako kuweza kuwa chombo cha kutenda dhambi. Hiyo ni shauri ambayo Mungu anatupatia tunapotamani kuishi maisha ya ushindi. Kuna nabii mmoja ambaye Mungu amemtumia, na nabii huyu amekuwa baraka kwa watu wengi ambao wamegundua maandishi yake, na kuomba hata wewe pia unaweza kutafuta vitabu vyake na kuanza kuvisoma, kwa sababu vimewabariki watu wengi, kwa sababu vina pumzi ya Mungu. Ni nabii ambaye Mungu amemtumia kwa kuweza kusaidia watu wa kizazi hiki. Anaitwa Madam White. Katika kitabu kimoja aliandika, anasema, asiyeamini ya kutosha kwamba Kristo anaweza kumzuia asitende dhambi, hana imani itakayomwezesha kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nabii huyu anasema kwamba mtu yoyote ambaye hana imani ya kuamini kabisa vya kutosha ya kwamba Kristo anaweza kumupatia ushindi dhidi ya dhambi, Kristo anaweza kumwezesha kushinda maisha ya dhambi, anasema mtu huyu hana imani itakayomfikisha katika maisha, katika ufalme wa mbinguni. Imani ambayo itaweza kutufikisha katika ufalme wa mbinguni ni imani inayoamini ya kwamba Kristo anaweza kutupatia ushindi dhidi ya dhambi. Hiyo ndiyo imani. Kwa sababu gani?
Maandiko matakatifu inasema kwamba mbinguni hakutaingia kinyonge wala kichafu, hakitaingia mbinguni. Kwa hivi natuomba tuweze kuwa washindi, lakini usiogope, kwa sababu hautaweza kwa nguvu zako mwenyewe. Kuna Kristo atakaye kuwezesha. Tunaye mshindi, huyu ndiye atatuwezesha. Lakini imani yetu tuamini ya kwamba anaweza kutuwezesha. Unapoishi katika maisha machafuko, wala usifikiri kwamba Kristo ameshindwa kukutoa katika hali hii. Tatizo ni wewe, sio Kristo. Unaishi katika maisha ya uasherati, sio kwamba Kristo ameshindwa kukutoa katika maisha hayo. Umeishi katika maisha ya uongo, sio kwamba Kristo ameshindwa kukutoa katika maisha haya. Umeishi katika maisha ya uzinifu, maisha ya uongo, maisha ya machafuko, unavunja sheria za Mungu, sio kwamba Mungu ameshindwa kukutoa. Bado haujaamini ya kwamba Mungu anaweza. Na wengi waliogundua siri hii ya kwamba Kristo anaweza kuwatoa katika maisha ya dhambi waliamini na wakatoka, na Mungu akawatumia kuwa vyombo vyake, na historia zao zikabadilika. Na uwe pia amini. Najua kuna kitu ambacho pengine unapambana nakyo maishani. Kuna jaribu fulani maishani ambayo imekushinda kuweza kuyashinda. Amini tu ya kwamba Mungu anaweza. Yesu anaweza kukushindania. Na ukiamini, hiyo ndio imani ambayo itakayotufikisha katika ufalme wake. Yohane anaandika yafuatayo katika kitabu cha Yohane sura yake ya 15 katika fungu lake la 4 na fungu la 5 asema, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipokaa katika mzabibu. Hali kadhalika nanyi hamwezi kuwa na matunda msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo atazaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi jambo lolote. Na huu ni ukweli wa maandiko matakatifu ya kwamba bila Kristo hatuwezi jambo lolote. Lakini natamani utazame kama maandiko matakatifu nasema bila Yesu hatuwezi jambo lolote. Natamani uirudishe katika kinyume yake, ni kwamba pamoja na Yesu tunaweza jambo lolote. Pamoja naye tunaweza. Yawezekana. Maisha ya ushindi yawezekana pamoja na Yesu, lakini bila Yesu haiwezekani hata kidogo. Wengi wamejaribu kwa nguvu zao wenyewe kushindana na dhambi, kushindana na uovu, kushindana na maisha ya ulevi, kushindana na uasherati, kushindana na uongo, kushindana na udhaifu wote, kushindana na jaribu yote kwa nguvu zao wenyewe. Wamejaribu lakini wameshindwa. Ndivyo maandiko matakatifu yanavyotuambia. Pasipo Yesu Kristo haiwezekani kushinda jambo lolote, lakini pamoja naye yote yanawezekana. Tunaposoma kitabu cha Waefeso, Paulo alitambua ukweli huu, na alipotambua ukweli huu katika Waefeso sura yake ni ya 3 fungu la 16 na fungu la 17, Paulo anasema, namuomba Mungu kadhalika kadiri ya kwa utajiri wa utukufu wake awajalieni kwa uwezo wa Roho wake nguvu ya kuwa imara ndani yenu, naye Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, na mwomba mpate kuwa na mzizi na msingi katika mapendo. Kama Kristo anakaa ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, vyote ambavyo anavipenda na sisi tutaweza kuvipenda. Na ndivyo Paulo alivyokuwa akiwaombea watu wa Efeso kwamba naomba kwamba Kristo akae ndani yenu. Na mimi nakuombea sana Kristo akae ndani ya maisha yako. Kristo apate nafasi maishani mwako, kwa sababu wakati ambako Kristo anakaa maishani mwako, vyote ambavyo Kristo anavipenda na wewe utavipenda. Vyote ambavyo Kristo anavichukia na wewe utavichukia. Hauwezi kupenda kitu ambacho Kristo anakichukia, wala hauwezi kuchukia kitu ambacho Yesu mwenyewe anakipenda. Anapokaa ndani mwako, chote ambacho anakipenda na wewe utakipenda, na mambo yote ambayo Kristo anayachukia hata wewe pia utaweza kuyachukia. Na ndivyo alivyoandika katika kitabu cha Yohane wa kwanza Sura yake ni ya 3 katika fungu la 24 anasema, anayezitii amri za Mungu anaishi katika muungano na Mungu, na Mungu anaishi katika muungano naye kwa njia ya Roho ambaye muungano ambayo Mungu ametujalia sisi, twajua kwamba Mungu anaishi katika muungano pamoja nasi. Wakati ambako tunamtii Mungu, tunamtii kwa sababu ndivyo Yesu anavyopenda. Yeye anayekaa ndani mwetu ni yeye anatuonesha hiki nakipenda utakifanya, hiki nakipenda utakifanya. Na ndio maana Yesu Kristo anasema ukinipenda utashika amri zangu. Mara nyingi tunapozungumzia amri, watu wengi wanatazama mambo mengine na wanajaribu kufanya vita na amri za Mungu, lakini Yesu anasema mkinipenda. Kumpenda Yesu inatokana na uwepo wake ndani mwetu. Wakati Yesu amepata nafasi maishani mwetu, tunaanza kujifunza kupenda vitu ambavyo yeye mwenyewe anavipenda, na tunajifunza kuchukia mambo ambayo Kristo yeye mwenyewe anayachukia. Anayoyachukia tunayachukia, anayoyapenda na sisi pia tunaenda kuyapenda. Ndivyo maandiko matakatifu inavyotuambia. Kwa hivi basi, unaweza kujiuliza sasa, nifanyeje kila mara ninapojaribiwa? Nifanye nini? Mbona jaribu inakuwa kubwa maishani? Kila mara natamani kufanya hiki, lakini kila mara jaribu inanijia. Nifanye nini? Kila mara nikikusudia kutenda dhambi, nikikusudia kuingia katika jaribu fulani, nifanye nini? Ninakualika tunaingia katika mapumziko machache tu, na kisha pumziko hili ninakuja kukuambia nini ulifanye wakati utakapokuwa ukiyapitia katika jaribu. Kuna kuwa njia tano, shauri tano ambazo nitakupatia siku ya leo, na mashauri haya matano ukiyatendesha itakusaidia. Mungu akubariki tunapoingia katika pumziko haya.
Tuna mshindi aliyeshinda, alishinda kifo na kaburi. Vita si vyetu, ni vya Bwana, bila yeye hatutaweza.
Ni vya Bwana.
Vita si vyetu, ni vya Bwana, bila yeye hatutaweza.
Si vyetu
Karibisha tena kisha mapumziko machache tunapoendelesha somo letu, somo ambalo linazungumzia kuhusu Yesu mshindi. Na somo hili linaendelea kutuonyesha kwamba ushindi wa Yesu ameufanya kuwa ushindi wetu. Lakini swali linaulizwa, nifanye nini basi ninapojaribiwa? Kwa sababu katika sehemu ambayo imepita tuliweza kuona ya kwamba ushindi wa Yesu ni ushindi wetu, na Yesu ametufanya kwamba tuweze kuungana na Mungu kupitia yeye. Tunapompokea Yesu Kristo tunaungana na Mungu. Kwa hivi vitu vyetu vyote, mwili wetu, mambo yetu yote yanakuwa ya Mungu. Na onyo ni kwamba tusitoe hata chombo kimoja katika mwili wetu kuweza kuwa chombo cha kutendea dhambi ama uovu. Lakini swali inauliza, nifanyeje basi ninapotamani kujaribiwa? Jaribu linapokuja nifanye nini? Kuna mashauri matano ambayo siku ya leo natamani niweze kukutolea. Kila mara unapoingia katika jaribu, tumia mashauri haya matano. Itaweza kukusaidia kuweza kuwa mshindi dhidi ya jaribu ambazo utakuwa ukizipitia. Jambo la kwanza, fanya uamuzi wa kugeuza mawazo yako mara moja kutoka kwenye jaribu. Hili ni jambo la kwanza lenye muhimu sana. Kila mara unapoingia katika jaribu, jaribu limekuja, mara moja pasipo kupoteza muda wako, fanya uamuzi. Uamuzi ni wako ya kwamba ninageuza mawazo yangu, niyatoshe kwenye jaribu hili. Unaweza kujaribiwa kuiba, fanya uamuzi mara moja ya kugeuza mawazo yako ya kutoka kwenye jaribu hizi. Unaweza kujaribiwa katika njia ya uasherati, geuza mawazo yako, amua kugeuza mawazo yako kuyatoa katika yale mambo. Majaribu yanakuwa mengi, siwezi kuyataja yote, na unajua tu kitu ambacho hata we mwenyewe kinakusumbua sana, ambao kinaendelea kukukokota kabisa, lakini shauri hili enda kulitumia, kwa sababu ukisoma kitabu cha Wafilipi sura yake ni ya 2 katika fungu lake la 8 nasema, na mwisho ndugu zangu, fikirini mambo yote yaliyo kweli, yote yaliyo ya heshima, yote yaliyo ya haki, yote yaliyo safi, yote yaliyo ya kupendeza, yote yaliyo ya sifa njema, yote yaliyo na fadhila, na yote hayo ndiyo yaweze kujaza katika akili yenu. Tuyafikirie.
Maandiko matakatifu yanatushauria kwamba tufikirie mambo ya sifa njema, mambo ya kweli, yaliyo mema. Na kila mara shetani anapotuletea majaribu, unajua milango za majaribu ni hizi hizi ambazo tunazitazama: macho yetu, pua zetu, masikio yetu, kinywa chetu, hata mwili wetu. Ndiyo milango ambazo shetani anazitumia. Ndio maana kila mara ukiona kitu ambacho unatazama kwamba hiki kitaniingiza katika majaribu, hatua ya kwanza, amua kutoka. Ondoa mawazo yako katika jaribu hili, ndio utakuwa mshindi. Lakini ukiendelea kuyafikiria, unajua wasichana wengi, vijana wengi wanapojaribiwa na wa vijana, na hata unajua siku hizi kuna jaribu kubwa ambayo wasichana wanayo ya kuweza kupendwa na wababa. Na unapoingia katika jaribu hii, wengi wanapofika nyumbani anaanza kuendelea kufikiria fikiria kuhusu mazungumzo walioifanya na huyo baba ama na huyo kijana. Akiingia kitandani anaendelea kuyafikiria maneno ambayo alizungumza. Hii maneno ambayo ameitupa, hiyo ndiyo maneno ambayo inakuwa kama sumu. Umeyasikia, lakini amua kuviondosha. Amua kuondosha mawazo yako katika majaribu hayo. Unapoendelea kufikiria kuhusu jaribu fulani, na hapo shetani anaendelea kutenda kazi, na mwishowe unaenda kuanguka katika jaribu. Lakini njia ya kwanza ya kutoka katika majaribu ni kuamua. Kuamua kuondoa mawazo yako katika jaribu lile ambalo umelikutana. Lakini pia njia ya pili, amini kwamba mwelekeo wako kuelekea dhambi ambao ulikuwa nao hapo awali hauna tena nguvu. Hii ukielewa na kuamini ya kwamba nilikuwa mwasherati hapo zamani, nilikuwa mwizi hapo zamani, shetani alikuwa akiniweza katika maisha ya wizi hapo zamani wakati nilikuwa bado sijampokea Yesu. Shetani alikuwa akiniweza katika maisha ya ulevi, shetani alikuwa akiniweza katika hayo, lakini uwezo wake hauna tena nguvu tangu wakati ambako nimekuwa ndani ya Yesu Kristo. Amini. Amini hiyo. Shetani hana tena nguvu. Uwezo huu ambao ulikuwa ukikutenga pamoja na Kristo hapo awali, wakati ambako ulikuwa mbali na Kristo, hauna tena nguvu. Ukiamini hiki, ni hatua ya pili ya kuweza kushinda kila jaribu ambayo itaweza kutokea katika mlango wako. Lakini ukijisahau na kufikiri kwamba maisha ya machafuko uliyoyaishi zamani ndio utaendelea kuyaishi hata wakati ambako umeamini Yesu Kristo, ukajisahau, utaanguka kwenye majaribu siku baada ya siku. Lakini amini tu ya kwamba maisha haya ya dhambi hayana tena nguvu, hayana tena uwezo tangu wakati ambako umemwamini Yesu Kristo, hayana tena nguvu katika maisha yako. Wagalatia sura yake ni ya 2 fungu lake la 20 nasema hivi: na sasa naishi, lakini si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Maisha haya ninayoyaishi sasa, naishi kwa imani, imani katika mwana wa Mungu aliyenipenda hata akatoa maisha yake kwa ajili yangu. Naishi maisha yangu ndani ya Yesu Kristo ambaye alinipenda na akajitoa, na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kunivuta ili nisahau ya kwamba mimi napendwa kwa upendo wa ajabu, na aliyenipenda alikubali hata kufa kwa ajili yangu. Kwa hivi unapoamini hayo, maisha ya dhambi iliyokuwa ikikukokota hapo awali haina tena nguvu, kwa sababu mara nyingi shetani anapotamani kutuvuta, anatamani kutuonesha vitu vinavyokuwa vya maana kuliko hata wokovu wetu, na vinaendelea kutuvuta kutuvuta. Lakini tunapoendelea kuweka upendo wa Kristo juu kuliko vyote, mambo yote yaliyokuwa na faida, Paulo anasema kwamba nayaona kama mavi kwa ajili ya Kristo ambaye nimemkubali. Na ndio maana hiyo ndiyo kanuni ya pili. Amini kwamba mwelekeo wako kuelekea kwenye dhambi ambao ulikuwa nao, ulikuwa na kutawala hapo zamani, hauna tena nguvu. Hauna tena nguvu. Ukiamini hayo, utakuwa mshindi dhidi ya jaribu. Waroma sura ya 6, tulikuwa tumesoma katika fungu la 6 na fungu la 11, nasema tunajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo ili hali ya dhambi iharibiwe, Tusiwe tena watumwa wa dhambi. Hali kadhalika nyinyi lazima mjione kuwa mmekufa kuhusu dhambi, lakini kama mnaoishi katika umoja na Mungu kwa njia ya Kristo. Tunaishi katika umoja na Mungu kwa njia ya Kristo. Kwa hivi maisha ya dhambi hayana tena nguvu katika maisha yetu. Amini tu hayo, na kila mara jaribu linapokutokea linalokuvuta kurudi katika maisha ya dhambi, mwambia huyo shetani, maisha ya dhambi hauna tena nguvu kwangu. Maisha ya uzinifu hauna tena nguvu kwangu. Maisha ya wizi hauna tena nguvu kwangu. Maisha ya ulevi hauna nguvu tena kwangu. Maisha ya uongo hauna tena nguvu kwangu. Imani hii iweze kuwa sadiki lako, na katika hiyo utaweza kuwa mshindi dhidi ya kila jaribu. Njia ya tatu, amini kwamba Yesu anaishi ndani yako na uweze kumwombe aoneshe mtazamo wake katika jaribu hili ambalo unalipitia. Unapoamini ya kwamba Yesu anakaa ndani mwako, na tulisoma katika Wagalatia 2:20 nasema, na sasa naishi lakini si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Maisha haya ninayoyaishi sasa, naishi kwa imani, imani katika mwana wa Mungu aliyenipenda hata akakubali kuweza kutoa maisha yake kwa ajili yangu. Unapoamini ya kwamba Yesu anaishi ndani mwako, huyo Yesu unamuomba kila mara ukiwa na jaribu. Natamani kukuambia, unajua kwa nini mara nyingi tunaingia katika majaribu? Ni kwa sababu kwa wakati fulani tunasahau ya kwamba tunakuwa na Yesu maishani. Lakini huyo Yesu tukiamini na kukumbuka kwamba tunakuwa naye maishani, tunamwalika kila wakati tunapokuwa katika jaribu. Na tunapomwalika, yeye ni mshindi kama vile waimbaji walivyoimba, tunaye mshindi wapendwa, tunaye mshindi. Tumwalike katika kila jaribu ambalo limetushinda. Mwambie Yesu, nimeshindwa maisha haya ya uongo, nimeshindwa maisha haya ya uasherati, nimeshindwa maisha haya ya ulevi, nimeshindwa. Umwalike, yeye ni mshindi, atakushindania. Lakini pia kuna kuwa njia ya nne, amini kwamba Yesu ataweza kuonesha ataweza kujionesha yeye mwenyewe katika hali ambayo unayaishi, na uweze kutulia, uweze kuwa na ujasiri ya kwamba Yesu atajionesha mwenyewe. Wakati ambako umepigana vita dhidi ya tabia fulani maishani mwako, umeomba, umemwalika Yesu kama mshindi, sasa amini ya kwamba Yesu atajionesha. Usiwe na hoga, usiwe na mashaka. Na hivi unatulia, usipigane tena, tulia tu na uchunge Yesu ajioneshe katika hayo hali. Umelemewa na maisha fulani, umelemewa na vita fulani, umelemewa na jaribu fulani, na umemwomba Mungu aweze kujionesha katika maisha hayo, katika jaribu hayo. Unapokuwa umemwonesha, unaamini na unasema, Mungu, najua ya kwamba utajionesha katika hali hii kwa sababu wewe ni pamoja nami, na unatulia. Na wakati unapotulia, usipambane tena na jaribu hili, unaliacha ili Mungu aweze kujionesha katika pambano hili. Na ndiyo maana Paulo alikuwa anazungumza katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 12 katika fungu lake la pili, anasema kwamba tupige mbio kwa uvumilivu katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Na unaposoma fungu hili lote la kwanza na la pili katika Waebrania sura yake ya 12, utaenda kuona ya kwamba Paulo anazungumza kwamba tunakuwa na hiyo uhakika kwamba tunazungukwa na mashahidi wengi ambao wanatuzunguka. Na ndio maana hiyo ni siri ya nne ya kuweza kushinda jaribu. Amini kwamba Yesu ataweza kudhihirisha, ataweza kujionesha katika hali ambayo unayapitia. Yesu atajionyesha. Natamani kukuonya ya kwamba katika hali hii ambayo unayapitia, uwe na imani ya kwamba Yesu atajionyesha. Ukimwalika, ukimwomba, ataweza kujionyesha katika jaribu lako ambalo unalipitia. Hawezi kunyamaza kimya hata kidogo, atajionyesha. Kwa mwisho, umshukuru basi, umwambie Yesu asante kwa kuweza kukutoa katika jaribu hili. Umwambie Yesu asante kwa sababu naamini ya kwamba Yesu ataweza kukutoa katika jaribu. Sijui katika maisha yako ni kitu gani ambacho unapambana nacho, ni jaribu gani ambayo imekulemea katika maisha yako, ni dhambi gani ambayo imekulemea sana. Natamani kukumbusha kwamba Tumia njia hizi tano ambazo nimekutolea siku ya leo, na nimesema kwamba ukitumia njia hizi tano utaweza kushuhudia kile ambacho Mungu ataweza kukitenda katika maisha yako. Kwa siku ya leo, napenda Mungu akubariki, na ukitamani kuwasiliana nami kwa njia zote, unaweza kutumia namba yangu, unaweza kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp katika mahitaji ya mashauri mbalimbali ama hitaji la maombi, tunakuwa hapo kwa ajili yako. Tumepewa bure na sisi tunahitajika kuweza kutoa bure. Kwa hivi naomba Mungu akubariki tunapoenda kuomba pamoja nawe. Na kama kuna jambo fulani maishani mwako ambalo imekulemea kabisa, imekuwa jaribu kubwa, natamani kukuhakikishia leo ya kwamba Mungu anaenda kufanya jambo fulani katika maisha yako. Amini hivi na tuombe pamoja nawe. Hebu tuende kwa maombi. Baba wetu mtakatifu, Mungu unayekaa juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa sababu wewe ni mshindi, na tumeamini ya kwamba ushindi wako umeufanya kuwa ushindi wetu. Ninaomba kwa ajili ya huyu mtazamaji ambaye tumeshiriki naye somo hili. Unajua kiasi gani anaendelea kulemewa katika maisha yake. Ninakuomba kwa mamlaka yako umfanye kuwa mshindi, umshindanie dhidi ya kile ambacho amekishindwa Bwana, kile ambacho mwenyewe hawezi kukiweza, lakini amejua ya kwamba pamoja nawe tunaweza jambo lolote. Kwa hivyo kamwezeshe, mpatie maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki.
Tuna ushindi,